Ahmed Ally ni miongoni mwa watu walioingia mkenge akidai kwamba Yanga walidanganya, Yanga walipotosha kusema kwamba GIFT FRED mchezaji wao ameitwa kwenye kikosi cha Uganda, lakini katika ule mkeka ambao umetoka jina lake halipo, bali jina la Aucho ndo lipo, lakini kumbe GIFT FRED ameitwa kwenye kikosi cha awali. Ahmed Ally msemaji wa Simba alivyojua ameingia katika huu mkenge, amefuta ile posti akiwatukana Yanga, na ile posti ilikuwa inasomeka: nyuma mwiko mna mambo ya kizamani sana, yani mnatoa taarifa ya uongo kuwa Fred Vunjabei Ginigimane ameitwa timu ya taifa Uganda, yani ili mradi muwadanganye mashabiki wenu kuwa mna beki wa timu ya taifa na muonekane wachezaji wenu wengi wameitwa timu za taifa. Hii ilikuwa ni nukuu ya Ahmed Ally kabla hajaifuta, lakini amejua kwamba ameingia kwenye mkenge, ameshaifuta. Ally Kamwe, afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga, amemchana kwa ujumbe huu, anasema: niliwaambia jana kijana yule kama alivyosema bosi wake ni mshereheshaji tu, lakini hajui boli kabisa. Leo posti yake kuhusu GIFT FRED kaifuta. Hii ikawe fundisho kwa wote, usiguse Yanga kama uwezo wako kujua mpira haujai hata kwenye kisoda cha Sayona, utaumbuka vibaya sana. Ni hatari sana kuwa msemaji wa mpira na ukao hujui mpira wenyewe. Hii ni nukuu ya Ally Kamwe, afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga, akimchana Ahmed Ally ambaye alidai kwamba Yanga walidanganya, Yanga walipotosha kwa kusema kwamba GIFT FRED aliitwa katika kikosi cha timu ya Uganda, lakini kwenye ule mkeka hayupo, kumbe aliitwa kwenye kikosi cha awali, Mungu wangu, lakini kwenye ule mkeka wa wale wachezaji 23 wa kwenda kucheza dhidi ya Niger ambao wote pia wako kwenye kundi la Tanzania hakuwepo. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.